Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ya tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, ni siku ya Simba Day, siku ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu, watu wengi walikuwa wakisubiri watake kuona kile ambacho klabu ya Simba imewaandalia msimu huu. Na siku hii ya leo katika siku special ya Simba Day kutakuwa kuna matukio mengi makubwa ambayo yatafanywa, lakini tukio kubwa na ambalo linasubiriwa kwa hamu na wapenzi na mashabiki wa soka, lakini pia linasubiriwa kwa hamu na wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba ni mchezo dhidi ya Power Dynamos. Mchezo huu ni mchezo wa kirafiki ambapo klabu ya Simba inakwenda kushusha silaha zake zote na kuwaonesha mapenzi na mashabiki wao kwamba msimu huu tutakuwa na silaha hizi katika mapambano ya NBC Premier League, katika mapambano ya kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia bila kusahau katika Super Cup Africa pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuangazia kile kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo pale Lupaso dhidi ya Power Dynamos. Lakini kabla ya mchezo huo kutakuwa kuna matukio mengi makubwa ambapo washereheshaji wa sherehe hiyo ni Salim Kikeke, yule aliyekuwa mtangazaji wa BBC, yeye ndio atakuwa mtangazaji nambari 1, lakini mtangazaji nambari 2 ni Ahmed Ali, semaji la kafu hili na lenyewe litakuwa likishika mic ile kwenda kuwatangazia, kwenda kuwaonyesha kile ambacho wana Simba wanatamani kukiona na kukisikia siku hii ya leo. Lakini mic nambari 3 itakuwa na MC Petiti. Huyu ni Mkongomani ambaye anaendelea kufanya vizuri sana na klabu yake ya Simba akiwa ni shabiki nambari 1 kabisa. Hizo ni baadhi tu ya vionjo ambavyo vitaonekana siku hii ya leo. Lakini kwa upande wa burudani, Ali Kiba, King Kiba atakuwa pale akiwaburudisha, lakini pia Joe McKean, Meja Kunta, bila kusahau Tunda Man na wasanii wengine wengi wakubwa watakuwa katika jukwaa hili la Simba Day. Lakini kubwa zaidi, mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa namzungumzia Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ungana nami nipate kukujuza kile kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo, Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos. Golini kama kawaida, kijana Ali Salim anatazamiwa kuanza katika lango hili. Kijana amekuwa akiaminika katika michezo ya mwishoni mara tu baada ya Aishi Salum Manula kupata majeraha. Kwa hiyo siku ya leo pia anaaminiwa atakaa langoni, lakini mabeki wa pembeni ni wakongwe wale wale Shomari Salum Kapombe pamoja na Zimbwe Jeyara, huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini mabeki wa katikati anakuwepo ni Chemalon pamoja na Henock Inonga Baka. Chemalon ikiwa ni ingizo jipya kabisa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, akija kuchukua nafasi moja kwa moja ya Mohamed Ouattara pamoja na Joshua Onyango ambao wameondoka ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba Sports Club. Lakini katika eneo la katikati atakuwepo Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Ngoma, huku mfumo ambao kocha Robertinho anatazamia kuanza na kuutumia siku hii ya leo ni mfumo wake ule ule ambao msimu uliopita alikuwa akiutumia, ni 4-2-3-1, yani mabeki wanne, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo atakaa pale Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté. Lakini viungo washambuliaji atakuwepo Jose Luis Miquissone, lakini pia atakuwepo Clatous Chota Chama, atakuwepo pia Kibu Dennis Prosper. Huo ni utatu mtakatifu katika viungo wale washambuliaji, huku Jose Luis Miquissone akirejea bwana ndani ya Msimbazi Simba mara tu baada ya kusajiliwa na National Al Ahly msimu ule uliopita, lakini huko hajafanya vizuri, ameamua kurejea na kurudi nyumbani. Lakini pia tunaona mshambuliaji pekee atakayekaa pale mbele huyu ni Jean Baleke ambaye yeye msimu uliopita amefanya vizuri sana katika eneo la ushambuliaji hilo la klabu ya Simba Sports Club. Lakini kuna backup kama ya Moses Phiri naye atakuwepo pale, Willy Onana naye atakuwepo kama backup. Lakini pia watakuwepo kina Aubin Kramo katika benchi, watakuwepo pia kina Mzamiru Yassin, lakini pia atakuwepo kina Shabani Idi Chilunda, bila kusahau kina Patrick Israel Mwenda, lakini pia bila kumsahau Jimson Mwanuke, wapo pia na atakuwepo katika benchi, bila kumsahau Legend John Bocco pamoja na kina Kennedy Wilson Juma. Hao pia watakuwa katika benchi la klabu ya Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako juu ya hiki ambacho tumekizungumza muda huu. Asante na nikutakie siku njema.